Kazi nzuri sana mpenzi wangu,
Kazi nzuri sana mpenzi wangu.
hivyo unaweza kulipiza kisasi sasa.
Hivyo unaweza kulipiza kisasi sasa.
Sawa, lakini bado wahusika sijawajua. Na hapa nimefikaje?
Kuhusu kufika hapa, mjomba wako pamoja na wanakijiji ndio alokuleta hapa.
Kuhusu kufika hapa, mjomba wako pamoja na wanakijiji ndio alokuleta hapa.
Na mjomba yuko wapi?
Mjomba ameenda kutafutia dawa, hivyo punde tu anarudi.
Mjomba ameenda kutafutia dawa, hivyo punde tu anarudi.
Sawa.
Ngoja nifanye kitu, mjomba asije akaniona.
Ngoja nifanye kitu, mjomba asije akaniona.
Mjomba, vipi? Mbona kama unazungumza na mtu?
Hapana, niko peke yangu.
Vipi, uko poa lakini?
Niko salama.
Haya, kunywa maji haya. Sasa unaweza kupumzika.
Haya, asante.
Kuanzia sasa unaweza kuwa nyoka kubadilika badilika.
Kuanzia sasa unaweza kuwa nyoka kubadilika badilika.
Nyoka kubadilika badilika.
Ndiyo, ndiyo, hadi pale utakapoweza kulipiza kisasi utarudi katika umbile lako la kawaida.
Hadi pale utakapoweza kulipiza kisasi utarudi katika umbile lako la.
Mama,
Oh,
sogea basi kidogo. Mama, mambo vipi?
poa za wewe?
Mimi niko fresh.
Niambie.
Unasikiza mama, sawa. Mimi nimekuwa nikikuona sana yale mazingira ya nyumbani. Unaona? Lakini nilikuwa nashindwa nikufuate vipi kwa sababu umebanana pale nyumbani, unaona? Lakini leo nashukuru Mungu nimekuona. Unaona? Hii sehemu nzuri tunaweza tukaongea.
Haya, niambie, nakusikiliza.
Mama, kifupi mimi nakupenda. Bora niongee ukweli. Watu wanaongea maneno, unakuta mwanaume anaongea hiki na hiki, lakini lengo hasa lazima uongee. Unaona? Kwa mimi nakupenda mama. Please. Naomba nikubalie.
Kwa hiyo kiufupi unanitaka. Samahani nikwambie kakaangu, mimi sihitaji mahusiano, sihitaji mpenzi wala rafiki wa design kama yako, yaani nazungumzia wa kiume. Nadhani umenielewa.
Sawa, lakini sikiliza Mariam.
Samahani kwa hilo.
Vipi anti?
Poa, mambo.
Oh.
Karibu.
Asante. Naweza tukaongea kidogo?
Sawa.
Oya, vipi mshamba? Au jikuta mwamba au sio? Unamjua huyu?
Unamjua huyu? Unamjua?
Oh, sikia wewe mshamba. Sawa? Sasa tukuelewe. Lakini pigo zako kutuletea kwa mapenzi ya watu. Tufanye kitu kibaya.
Wasikia na kupanga mwanangu, umetoka zako da, unatimba hapa maskani. Sasa sikiliza, hiki kitaa chetu hichi tutakunyosha. Unashobokea watoto hapa fresh, tutasomana mida, tunasomana mida. Wewe tuni bwana.
Oh, sio.
Pole.
Asante.
Ah, vipi?
Poa, tunaambia.
Ah, fresh, mbona kinyonge kama hivyo?
Da. Ndio hivyo mwanangu. Sema nini? Kuna siku nimepita mtaa fulani, nimekuta mtoto mkali.
Mtaa upi huo?
Kuna mtaa kati hapo, mwembamba sana kama mtu mweupe.
Hapo mweupe. Mariam.
Sijui jina lake lakini nahisi kama si ndio hilo vipi?
Kwa si huku? Kwende kani Mariam. Kwa sababu kwa mtaa huu hakuna binti mwembamba mweupe isipokuwa ni Mariam. Vipi, ushampenda nini?
Ah, nimempenda.
Huyo Mariam mwenyewe ni ndo huyo.
Eh, ndio yule.
Pole, au umelala vibaya?
Hata sijui, sio vibaya lakini nahisi dalili ya mafua.
Kwa Mariam wewe?
Vipi?
Hebu njoo mara moja. Njoo. Njoo utakosa riziki zako.
Shoga yangu mimi ndo naitwa kwa hiyo.
Neno nakusubiri.
Oya. Mimi naondoka kwanza kidogo sio. Ah, ni mzuri. Vipi?
Fresh.
Sure au?
Sure.
Nipange.
Nakusikiliza. Yaani wewe hasa kuadi. Yaani umeniona tu umepita na shoga yangu rafiki yako tayari ushamtafutia mademu.
Basi na wewe hupendi? Wewe tulia, kwani wewe si unaona pale anavyoendana wale.
Tabia gani?
Wewe si nilikufuata wewe ukanikaushia wewe. Wala huna kunikaushia, unanitaka. Wewe sikuniambia tu.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, niambie.
Poa, samahani kwa usumbufu. Naitwa Ahmed, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Naitwa Mariam.
Oh, nice name. Ya, sikupotezee muda. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kitu ambacho nimekuitia. Sijajua kwa mwenzangu utapokea vipi, lakini kwangu mimi naona ni kitu cha muhimu sana. Kiufupi nimetokea kukupenda.
Umenipenda mimi? Siku hizi watu wengi waongo sana, hususan nyinyi wanaume.
Sawa, watu waongo sana, lakini ukisema hususan wanaume mimi nakataa. Kwa sababu kila binadamu na hisia zake na moyo wake pia. Na hao wanaume wapo wanaume design tofauti tofauti, na kila mwanaume na upendo wake na imani yake.
Mimi ninavyojua wanaume wote ndo mlivyo. Kwa hiyo hakuna tofauti aina yoyote. Kwa sababu jinsia yote ndio hiyo.
Basi haiko hivyo.
Sio kweli. Hebu nipatie nafasi ujue nitakuwa mkweli au muongo.
Haya, ngoja nikajifikirie then nitakurudishia jibu lako.
Basi poa, nitashukuru sana.
Nao hawamalizi. Ah, mimi nachelewa.
Emsubiri, watamaliza sasa hizi wale pale. Emtulia.
Hayo rafiki yako naye anabwabwaja tu pale. Jamani, wanaume wenyewe nyinyi wa siku hizi hamna lolote, kazi kutudanganya tu, mwishowe mnaishia njiani, hamna cha maana mnachokifanya.
Na mkiambiwa ukweli,
Kweli upi?
oa, shamaliza. Wewe vipi?
Poa.
Sure.
Mwanangu ajifanya mikazo.
Kakaza.
Ajifanya. Lakini sasa unajua kuna wanaume wengine wanatuharibia CV
Kwa nini?
kwa sababu kuna kauli amezungumza kuwa wanaume wengi ulikuwepo wote waongo.
Neka kwambia misali hiyo, si ndio?
Ndio, lakini sasa mimi nilichomwambia kuna baadhi ya wanaume waongo na sio kila mwanaume.
Ah, poa, unajua hana neno yule. Mariam hana hizo. Sema freshi. Weka maneno tusebe, tutamsikiliza siku nyingine au vipi?
Basi poa, neno.
Shega mjomba.
Karibu shoga yangu, umenishtukiza, sikutegemea ujio wako.
Asante shoga yangu za hapa.
Salama.
Shoga yangu, nimetoka huko nilipotoka nyumbani, nimekuja hapa kukufuata wewe. Kwanza nilijua sijui sitakukuta, lakini bahati nzuri nimekukuta. Nilichokijia hapa shoga yangu, nimepata mwanaume. Lakini huyo mwanaume amenitongoza. Nilimpa majibu yangu haya mawili. Nikamwambia mie sitaki mahusiano wala mpenzi kwa sasa. Lakini yule mwanaume kaning'ang'ania dada. Jibu langu nilompa mimi tu, njoo nyumbani kama unanitaka uje kutoa posa. Sasa ndo nimekuja kwako shoga yangu, naomba ushauri wako.
Shoga yangu, ulichofanya ni cha maana na wala hujakosea kumwambia hivyo, kwa sababu kama hana nia na wewe na alikuwa anahitaji kukuchezea, hatofika kwenu, ila kama ana nia na wewe atafika kwa muda mlioafikiana na atakuja kulitimiza mlotaka alitimize. Kwa hiyo endelea kusimamia msimamo huo huo, kama ana lengo atakuja, asipokuja tunajua hana lengo.
Sawa shoga yangu, ndo tusubiri sasa hapa tujue kama atakuja au hatakuja, lakini jibu nililompa mimi ndio hilo.
Sawa, mi ushauri wangu ndo huo, na alizingatie hilo. Kama kweli ana nia na wewe atafika, tumuombe Mungu.
Sawa, mama yupo?
Mama hayupo, ametoka.
Ah, basi akija msalimie.
Okay, zimefika.
Haya, kwetu lini?
Nitakuja mambo yakipungua.
Lini bwana? Haya, basi akija msalimie mama, mi naenda shosti.
Haya shoga yangu, nitamsalimia.
Unajua rafiki yangu Oran,
Naam.
nilijaribu kumfuata yule binti na nikamwelezea kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu, ila nahisi kama amenipa masharti kwangu mimi ninavyoona,
Masharti gani hayo tena?
masharti ambayo yeye amenipa, anachohitaji yeye mimi kwenda kwao, yaani inamaanisha niwaambie familia yangu waende kwao wakatoe posa.
Mimi nafikiri sio jambo baya. Nimekuambia kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nakuomba ufanye kama anavyotaka.
Sio baya, lakini sasa ukiangalia umri wangu sasa hivi, mzee baba, kuoa kweli?
Nisikilize Ahmed, wewe ni kijana kutoka mjini. Sifikirii kwamba mwanamke hapa utamfuata tu siku moja siku mbili, yaani mjenge mahusiano akukubalie. Hicho kitu ondoa kwenye akili yako.
Na mwanamke ili amini kama unampenda, upite njia ambayo amekufahamisha wewe.
Yule binti nampenda. Ngoja nifanye jinsi anavyotaka yeye.
Basi poa. Mimi naona sio jambo baya. Wewe kama unampenda na unamhitaji kwenye maisha yako, fanya kama alivyokuambia.
Haya, imeisha mzee.
Basi poa, mimi nataka mchane hivi kidogo.
Ah.
Kijua hicho mwamba. Mimi nataka nende zangu hivyo, si unajua tena.
Kiroho safi.
Oe.
Ina maana yule Mariam mpaka sasa hujampata?
Ah, anazingua bwana. Anapenda wanaume wa mjini kuliko sisi wa vijijini.
Kilo safi. Kwa nataka uniambie hata wewe Nsamboi Mariam kakutema?
Inabidi tufanye kitu ili tuweze kutoa jeuri yake.
Jordan.
Yes.
Ni bora tumpige yule mshikaji yule.
Ame. Shida yangu sio huyo jamaa. Shida yangu ni Mariam.
Sasa Kilo safi, Mariam kashakukataa. Unafikiri utafanya nini akuelewe?
Au tumbake?